Bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 deni la serikali lilifikia takriban bilioni 90,091. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi bilioni 60,000 na deni la ndani ni takriban bilioni 30,000. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu deni la serikali ambalo mara nyingi limepotoshwa na mara nyingi limetumika kisiasa. Mara kwa mara tunajadili ongezeko la deni bila kutaja sababu zake na bila kutaja limetumika wapi, fedha hizo zimetumika wapi. Mheshimiwa Spika, ni kweli deni limeongezeka, lakini vizuri tukajielekeza kwenye sababu za kuongezeka kwa deni na fedha zimetumika wapi. Tujadiliane kuhusu fedha zimetumika wapi. Ongezeko la deni letu la taifa limegawanyika katika sababu kadhaa za misingi kabisa kabisa za kimaendeleo. Kwanza, tumepokea fedha za mikopo ya zamani pamoja na mikopo mipya. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya kimaendeleo yenye manufaa makubwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli ya kisasa, viwanja vya ndege pamoja na miradi ya umeme. Mheshimiwa Spika, sababu ya pili ambayo imesababisha deni kuongezeka ni kupungua kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Kimarekani ambayo imechangiwa na sababu za kuyumba kwa uchumi wa dunia. Kuanzia tarehe 31 Machi 2021 hadi Machi 2024, thamani ya shilingi dhidi ya dola imeshuka kutoka 2300 hadi 2500 ambayo ni sawa na madeni yanalipwa na madeni yanapimwa kwa exchange rate ya sasa. Hii imesababisha bila mkopo wowote deni limeongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 5,000, zaidi ya trilioni 5 zimetokana na kuchafuka kwa uchumi wa dunia ambao umesababisha exchange rate kubadilika. Tatu, Mheshimiwa Spika, ongezeko la deni letu limesababishwa pia na kutoa hati fungani maalum yenye shilingi trilioni 2.17 ambazo tulizitoa kwa ajili ya kulipa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, huu ni uamuzi sahihi kwa sababu wazee wetu wale walishafanya kazi na walikuwa wanahangaika kupata malipo yao. Kwa hiyo tumebadilisha madeni ya Watanzania, wazee wetu ambao walishafanya kazi na kuwapa hati fungani. Huu si mkopo mpya, lakini kwa kuwa ni hati fungani imeonekana kwenye deni mpya kwamba deni limeongezeka. Kwa muktadha huo, ni muhimu kuelewa sababu za kuongezeka kwa deni na hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimezitaja. Mheshimiwa Spika, kipindi cha serikali ya awamu ya sita tumekopa jumla ya shilingi bilioni 17,000 kutoka vyanzo vya nje kwa lengo la kugharamia miradi. Tumekopa na hizi zimeongeza deni. Tunatakiwa tujadiliane kama mradi tuliofanya kwa wale wanaopinga waone kama haukuwa na maana. Moja ya fedha ambazo tumepeleka kwenye mkopo huyo, bilioni 17,000 tumepeleka kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, vipande mbalimbali, manunuzi ya mabehewa. Mikoa itakayonufaika na miradi hii ni kama ambavyo mmeona, hii ni reli ambayo ni uti wa mgongo kwa taifa letu, kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma na Mwanza na nchi za jirani. Mheshimiwa Spika, upande wa sekta ya ujenzi tumetumia bilioni 4,164. Fedha hizo zimeelekezwa, tulizozikopa zimeelekezwa kwenye miundombinu. Bilioni 4,000 hizi ni trilioni 4.164. Fedha hizo zimepelekwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Spika, huu ni ufunguzi wa matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwenye upande wa ujenzi wa barabara. Na tumepata ujenzi, mradi mwingine wa viwanja vya ndege, miradi hiyo ikiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.8 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 7.37, ikijumuisha mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambao sasa tunauelekeza kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Jambo hili tunaamini ni jambo lenye zingine zimeenda kwenye ujenzi wa barabara za mabasi ya BRT, awamu ya pili ya Kariakoo Mbagala, awamu ya tatu ya Gongo la Mboto, barabara za mzunguko hapa Dodoma, barabara ya Mnivata Masasi Newala, barabara ya Tanzania kwenda kuunganisha na Burundi, barabara ya Kasulu Manyovu, barabara ya kikanda ya Bagamoyo Horohoro, barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza Kazilambwa Chagu Kasekeseke Ikola Karema, barabara ya Kahama Bulyanhulu Kakola, barabara ya Rusahunga Rusumo, barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi Rutikira Songea Iringa Msembe, barabara ya pamoja na daraja la ujenzi wa Jangwani. Mheshimiwa Spika, kwa wale ambao wamezoea kupita kwenye barabara nzuri wanaweza wasione umuhimu wa kukopa na kuwajengea barabara nzuri wa Tanzania hao ambao hawajawahi kuonja barabara za lami. Mheshimiwa Spika, hivyo hivyo tulichukua takriban trilioni 4, dola bilioni 4,000 ambazo zilielekezwa kwenye miundombinu, sehemu yake ikiwa ni fedha za Uviko. Sehemu hizo, fedha hizo zimejenga madarasa nchi nzima, hakuna wilaya ambayo haikuguswa. Na hii imetoa watoto waliokuwa wanasomea chini ya miti na imewatengenezea mazingira bora watoto wetu ya kusomea, hii ikiwa ni kwa nchi nzima. Bilioni 2427 zilielekezwa kwenye miradi ya elimu, ikiwemo miradi ya maboresho ya elimu ya juu, mageuzi ya kiuchumi ambayo imeelekezwa kwenye vyuo vikuu, na hivi vyote vimeenda kwenye mikoa ambayo hata haikuwahi kuwa na vyuo vikuu. Kwa upande wa sekta ya maji, shilingi bilioni 1000, yani trilioni 1 zilielekezwa kwenye miradi ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini ambao umeenda katika maeneo mengi yote kwa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika juhudi za kuimarisha miundombinu nchini, shilingi bilioni 2000 kwa upande wa nishati, bilioni 2051 zilielekezwa kutekeleza miradi mbalimbali ya nishati. Hii imesaidia katika kuhakikisha vijiji vingi vinapata umeme, vijiji vingi vinapata umeme ulio imara, ambao baadhi ya fedha zimeenda kwenye stabilization ya grid. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, shilingi bilioni 1379 zimeelekezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo mradi wa Tanzania Food Systems Resilience Program and Agricultural Input Support Project ambao inalenga uzalishaji na usalama wa chakula. Hii itatutoa kwenye mnyororo wa umaskini. Mheshimiwa Spika, Watanzania wasitiwe hofu kwenye masuala haya ya deni. Wataalamu wa kukagua masuala ya madeni, kampuni ya Moody's pamoja na Fitch Ratings ambazo zimeifanyia rating, zimeifanyia tathmini nchi yetu, zimesema kwamba nchi yetu bado iko imara kwa nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC, ambapo Tanzania ilipata B2, ilipanda kutoka B2 na kwenda daraja la B1 positive ikiwa na stable outlook. Daraja hili ni la juu sana na inaongoza kwa nchi zote hizi za Afrika Mashariki pamoja na za SADC. Mheshimiwa Spika, sasa niende katika mkakati katika mwenendo wa mapato.